Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka.
Jeshi la polisi mkoa wa Songwe limethibitisha kutokea kwa kifo cha mtu mmoja Hepmark Msuwila na mwingine mmoja kujeruhiwa katika tukio la kulipuka kwa baruti lililotokea eneo la Saza, wilaya ya Songwe, mkoa wa Songwe. Akizungumza na wanahabari katika eneo la tukio, kamanda wa polisi mkoa wa Songwe George Kyando amesema uchunguzi wa jeshi hilo umebaini kuwa nyumba hiyo imekuwa ikijihusisha na biashara haramu ya uuzaji wa baruti kinyume cha sheria.
Ulitokea mlipuko mkubwa sana kwenye eneo hili na kuharibu nyumba hii kabisa kama mnavyoona, na pia kusababisha kifo cha mtu mmoja na majeraha moja. Hili tumelipekua mwanzo mwisho na tumebaini kwa nyumba hii kulikuwa na biashara haramu ya uuzaji wa baruti na milipuko mingine inayotumika huku migodini.
Tukio hili limeibua taharuki kubwa na simanzi kwa wakazi wa wilaya ya Songwe ambao sehemu kubwa hujishughulisha na kazi ya uchimbaji wa madini ya dhahabu. Akizungumza na wanahabari katika eneo la tukio, kamanda wa polisi mkoa wa Songwe George Kyando ameeleza kwa kina walichobaini katika uchunguzi wa tukio hilo mbali na kifo.
Huyu muhusika tumeshamkamata, hiyo ndio mkakati wa kwanza. Sasa baada ya tukio hili, maana sasa ni mara ya pili, tumejipanga kuhakikisha tunakomesha shughuli hii, na nimetoa wito leo kwamba wale wote wenye milipuko nyumbani kwao waisalimishe ofisi ya madini. Leo nimetoa ofa, atakayesalimisha leo milipuko hii hatumchukulii hatua yoyote.
Kwa upande wake, afisa madini mkazi mkoa wa Songwe Mhandisi Laurent Mayala anaeleza namna walivyopokea agizo la jeshi la polisi pamoja na kutoa taratibu za umiliki wa baruti, huku akiungwa mkono na mkuu wa wilaya ya Songwe Samuel Jeremia Opulukwa.
Kilichotokea leo kimetushtua kuonyesha kwamba kuna biashara haramu za baruti zinaendelea kwa kificho. Kwa hiyo nadhani tutajipanga zaidi kwenye kukagua na kutafuta mtandao mzima ili sheria ichukue mkondo wake.
Utunzaji wa milipuko unaongozwa na sheria ya milipuko.
Wakati jeshi la polisi likitoa maelekezo ya tukio hilo, mapema nimefika nyumbani kwa Salome Anangisye, mama mzazi wa marehemu Hepmark Msuwila, anaeleza namna alivyopokea mkasa wa mwanawe.
Kwa sababu wanadai kwenye hili tukio kuna viungo vya mwili vimepatikana, natakiwa nikahakikishe kama ni mwanangu, kwa sababu nitamtambua kwa hata mguu hata mkono nitamtambua.
Nao baadhi ya mashuhuda na majeruhi wanaelezea tukio hilo.
Tumekaa pale kidogo, tukasikia kishindo alikoelekea yeye. Sisi tukawa tumenyenyuka, tukawa nakimbia alikoenda yeye. Tunaita jina la Blaza Maki, haitiki.
Nimekutana na mlipuko, nikajikuta nimefukiliwa na kifusi. Haraka wananchi wakaja kuniokoa.
Wilaya ya Songwe ni moja ya wilaya zinazochimba madini ya dhahabu nchini, lakini baadhi ya wananchi wakijihusisha na biashara haramu ya uuzaji wa baruti kwa ajili ya kulipua miamba. Toka hapa Saza, wilaya ya Songwe, mkoa wa Songwe, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.